Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Sasa ya profesa inshallah aweze kusema Sheikh Mazinge kidogo inshallah, asalimie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa barakatuh.
Mimi sio msemaji, isipokuwa Sheikh amesema mengi hapa, makubwa mengi ya kutosha. Kikubwa ni dua. Allah atufanyie wepesi katika mambo yetu.
Amen. Amen. Amen.
Wakati Sheikh anaongelea ile ajali ya ghorofa Kariakoo, ndio siku na sisi tumeenda kumzika kijana wetu Jafari. Kijana wetu alikuwa wote Sheikh anamfahamu rafiki yake Sheikh Kunkuti yule. Bwana yeye alikuwa anamhudumia mzazi wake. Mzazi wake amekuja kutoka Lushoto huko, ni mgonjwa sana. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku hiyo kamhudumia, akampa dawa, akaambia mzee, sasa mimi nawahi Ijumaa Idrisa, nikitoka Idrisa inshallah nitaingia kwenye harakati zangu za kutafuta riziki, baadaye nitakuja kukuona mzee. Mzee akasema inshallah. Basi yule kijana amepanda bodaboda, walikuwa watu wao wawili, wanatoka kule Moshiba wanakwenda Mombasa. Si unajua Ijumaa mvua ilinyesha ile. Sasa katika kwenda ile pikipiki ikateleza. Baada ya kuteleza, dereva na yule wa pili yake wakaruka, yeye kajisahau, nyuma kulikuwa na gari la mchanga, lori likapitia kichwa. Kwa hiyo hakuomba maji pale pale. Mtihani, kaamka mapema kabisa, kamwacha mgonjwa, yeye mzima kafanyeje? Kaondoka. Kifo kinatisha sana dada zangu. La mwisho, tusikose kufika kwenye dua, na wale ambao wametangaziwa kulipia zile kadi msiache. Unaona bwana, kwa sababu hizi dua ndio zinaifanya mambo yanachangamka umo umo. Naona bwana, mimi wakati mnaomba dua na mimi nilikuwa naomba dua zangu, na mimi na mambo yangu shehe. Na mimi na mambo yangu madogo, na Kunkuti anayajua. Naona bwana, na nyinyi wote mniombee dua. Katika watu maskini mimi naongoza vile vile, ndio ni maskini, lakini sio maskini wa hela. Sio maskini wa hela kabisa kabisa, sio maskini wa hela. Ingawaje hela sina, lakini sio maskini wa hela. Siwezi kukosa 2000 3000 alafu nikaenda nikafanya gushi. Unajua gushi? Gushi unaijua? Gushi Unamdanganya mtu alafu unamchukulia mamilioni. Alafu unakaa baada ya miaka 70 unakufa, alafu kiama unafufuliwa, unaambiwa mrudishie. Zinahesabiwa thawabu zinaisha, alafu unaambiwa haya sasa moto utauingia wewe badala ya yeye. Kunkuti wewe acha tu. Wallahi rizikeni na umaskini wenu, lakini Allah atawalipa nyie pamoja na sisi.
Amen.
Na mwisho, kijana mshikeni huyu. Naona bwana, kijana wangu juzi nimempa kilemba kizuri, leo hajakivaa, alafu nimeletewa kingine, sikuletei mpaka unipe 9. Sasa Kunkuti uko wapi? Kunkuti upo? Inshallah kikubwa tumwombee dua. Tumwombee dua inshallah. Na hizo sadaka zenu kina mama, kila siku ya dua njoni nazo hapa. Hivi wewe ukichukua 5000 1000, mnaelewa jamani eh? Kwa sababu dua ina taratibu. Kwanza kuomba dua unatakiwa uwe na udhu. Kila unachokifanya ili Allah akikubali lazima uwe na nini? Udhu. Na dua inahitaji udhu. Hata nyie mnapokuja kabla ya kuingia huko, labda umetoka nyumbani, shika udhu wako, njoo ukae hapa. Wallahi udhu ni kitu bora. Ndio maana mimi katika maisha yangu, wallahi wa billahi wa taala, na Allah anajua na Kunkuti anajua, sijawahi kutembea bila udhu, sijawahi, na haitotokea katika maisha yangu, haiwezi kutokea katika maisha yangu.
Udhu ni silaha ya muumini. Yaani mtu anaweza kukuloga, lakini ukiwa na udhu wako, inakuja tu inazunguka, afu ucha wenyewe unasema ana udhu huyo, huo unaondoka. Ndio maana si hatulogwi. Mlogeni huyu huyu kama mnaweza huyu. Mimi jamaa msije mkanijaribu. Maana kusema udhu mara nda, unaona bwana anaanza Kama Allahumma salli wa sallim ala. Inshallah. Kwa hiyo tuko pamoja na shekhe, tuko na kijana wetu aliyotoka Komoro, Moroni Moroni. Komoro hakuna Wakristo. Mmenielewa nyie? Hamna Wakristo kule. Kama kaenda ni mfanya biashara. Toka dunia imeumbwa Moroni hajazaliwa Mkristo.
Allahu akbar.
Moroni Somalia. Somalia toka dunia imeanza, si ndio Kunkute? Ukimwona Msomali Mkristo mawili, kafata hela au kafata mwanamke, lakini haijawahi kutokea. Na Wazanzibari na Unguja. Hapo Unguja kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Allah, tumfanyie dua mama yetu aongoze kwa jinsi Mwenyezi Mungu anavyotaka.
Allah.
Atukumbuke na sisi waja wako. Wewe hii unairekodi, lakini hii unairekodi. Wewe unairekodi hiyo. Kani kunku tu unacheka ujue. Nataka imfikie mama. Mama tunamwombea dua, Allah amjalie aongoze mpaka yeye aseme basi.
Amin. Amin.
Na katika uchaguzi huu Mwenyezi Mungu aupitishe kwa salama na amani.
Amin.
Wasiyekuwa na tisa wapate tisa.
Amin. Amin.
Waliokuwa na Ninawi waondokewe na Ninawi.
Amin. Amin.
Kwa baraka na utukufu wa kipenzi chetu Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Waafuana waafrilana warhamna anta maulana fansurna
Wa wa ala alqaumil kafirin.
Nani na nani hawezi kusema uongo hapa? Mkono juu. Nani hawezi kusema uongo na Allah anamuona hapa sasa hivi? Inua mkono. Hapa ndani inua mkono. Nasema hivi, nani na nani hawezi kuongopa hapa ndani? Mkono juu. Kwa hapa ndani inueni mikono.
Nani?
Haya, tuteremshe. Mimi sijasemea nje, hapa ndani. Nani na nani anampenda Allah? Nani na nani anampenda Bwana Mtume? Nani na nani hawezi kusema uongo na Allah anamuona hapa? Mkono juu, tuteremshe. Nani ana pesa kwenye kibeti chake? Mkono juu. Haya, hizo sadaka za Sharifu. Inshallah baada ya dua basi wallahi usiondoke bila kutoa sadaka. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, wakati sahihi, wakati.